Niwakumbushe tu Watanzania wenzangu, mwaka 2015 Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni ilitoa maelekezo ya kisera kwamba ukimaliza kupiga kura uende ukaendelee na shughuli zako. Lakini kukawa na mtu mmoja akasema, mimi ninanyimwa haki yangu. Huyu mtu sasa hivi ni maarufu kwa sababu ya kesi ile ya mita 200. Huyu mtu anaitwa Ami P Kibatala ambaye alipeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi mahakamani pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali akatushtaki. Mahakama ikatoa tafsiri sahihi ya kifungu cha 104 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 103 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa kwamba sheria inakataza kuwa na mikusanyiko katika eneo la mzingo wa mita 200. Sheria inakataza kubeba kitu kinachoonyesha kwamba unamsapoti mgombea fulani au unakipigia kampeni chama fulani, kuwa na bango au kuvaa sare. Sheria imetafsiriwa vyema na Mahakama Kuu. Hakuna uamuzi ambao umebadilisha yale maamuzi kwamba ukimaliza kupiga kura enenda ukaendelee na shughuli zako. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wenzangu, kumbukeni uamuzi wa mahakama ni wa kuheshimiwa. Asiyeheshimu uamuzi wa mahakama anaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hakuna mita 200, hakuna mita 300. Ukimaliza kupiga kura nenda kaendelee na shughuli zako. Tena Mheshimiwa Rais ametangaza siku ya Jumatano kuwa ni siku ya mapumziko. Piga kura yako, nenda kaendelee na shughuli zako. Kama ni mfanyakazi wa serikali, kumbuka una muda wa kufanya mambo mengine ili Alhamisi uweze kwenda kazini.